Watu wengi wamekuwa wanaonesha nia ya kufungua YouTube channel, lakini hawajafahamu ni hatua zipi mtu anazifuata kuweza kufungua YouTube channel yako. Sasa hii hapa ni YouTube channel yangu ya EBM Swahili, alafu hii hapa ni YouTube channel yangu ya EBM Scholars. Nitakuonesha hatua gani unazozifuata ili uweze kuwa na YouTube channel. Kitu cha kwanza, lazima uje kwenye Google na ucreate email address yako. Kwa lazima uwe na email ya Gmail account, kwa sababu Google Company ndio waliomiliki au ndio wanaomiliki YouTube katika kipindi hicho. Kwa huwezi kutumia email ya Yahoo au kampuni nyinginezo kufungua akaunti yako ya YouTube channel. Kwa kitu cha kwanza utakuja uta create Gmail account. Sina haja ya kwanza kuonesha unafunguaje email. Naamini kama wewe unaangalia YouTube na una comment kwenye YouTube, maana yake tayari una Gmail. Kwa hiyo ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili ni kwamba unaweza kutengeneza YouTube channel hii hapa bila kuwa na hivi vitu ambavyo tunasema ni YouTube channel art, ambao ni hii hapa na channel profile hii hapa, lakini ni vitu muhimu sana kama identity yako. Kitu cha kwanza unamwambia mtu unataka kutengeneza YouTube channel, unataka kuita jina gani? Nilishazungumza hicho kitu cha kwanza. Kwa hiyo ukienda hapa andika youtube.com alafu mkwaju wa namna ile pale, alafu andika jina unalotaka liwe na namna gani. Kwa mfano mimi nikiandika youtube.com mkwaju, nikiandika Marekani, mfano labda hamna YouTube inaitwa Marekani, ngoja tuweke ati Marekani, tuangalie kama kuna YouTube channel. Hakuna inayoitwa Marekani. Haya, tuchukue mfano, mimi nataka nifanye inaitwa Maisha. Nikisema tu Maisha, hiyo YouTube channel tayari ipo. Kuna mtu ashafungua YouTube channel inayoitwa Maisha, yaani kwamba username yake ni youtube.com/ mkwaju maisha. Kwa hiyo siwezi kuitumia. Kwa hiyo inabidi uwe unafikiria kwanza kabla hujakwenda kutengeneza jina la YouTube channel yako. Unaona? Kwa hiyo mimi na channel nataka nitengeneze, nataka niite Maisha Ughaibuni. Hiyo channel haipo. Unaona? Ila nikisema kwamba nataka nitengeneze inayoitwa Kutoka Ughaibuni, tayari kuna channel inayoitwa Kutoka Ughaibuni. Siwezi kuwa na channel ya namna hii at the same time. Kwa lazima vitu vingine uwe unaenda kusearch kwanza, usije ukaandika tu. Unaona, useme kwamba mimi nataka niandike vitu nani Swahili mfano, haipo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mimi nimeshagundua kwamba channel yenye jina la Maisha Ughaibuni haipo. Unaona? Kwa hiyo ninachokifanya mimi hapa ni kwenda kutengeneza hiyo account sasa. Sasa nimeshasema kwamba tayari mtu una Gmail account, una Gmail email address. Kwa hiyo unachokuja ukienda kwenye youtube.com una click hapa juu inaposema sign in. Kwa hiyo una sign in kwa email yako ambayo utaitumia kama email ulioitengeneza ambayo ni gmail.com. Kwa maisha ughaibuni@gmail.com tayari ninayo. I'm not a robot. Okay. Ngoja ni verify. Ngoja niweke password. Oh. Mbona nakosea password yenyewe nimeshaisahau tena. Nimeshaweka password na sign in. Kwa niki sign in inataka inipe kwenda kudetect email nani wapo. Unaona? Haya, kwa hiyo niliweka namba, wamenitumia kodi. Sikutaka kuiweka namba moja kwa moja, ilibidi ni block kwanza kwa sababu sikutaka kuonesha namba ya simu ambayo naitumia hapo. Kwa hiyo wamenipa kodi ya kuweza kuangalia kuiweka hiyo hapo. Ngoja nitumie hapa. Okay, kuverify.
Kwa kama email yako imesha kuverify, kwa sababu ni email mpya ndio tatizo, inakwambia lazima uverify. Kwa hiyo tumesha verify hapo. Sasa hapa ndipo uko tayari kwenye email. Kwa hiyo kinachofuata unakuja hapa juu kwenye hii picha ambayo iko hapa juu, ambapo ukiklik hapa itakuonesha jina la email. Email yangu jina nimelitumia first name Maisha, last name Ugaibuni, alafu email address inaitwa maishayaugaibuni@gmail.com. Sasa kwa sababu sina channel, itakwambia create channel hapa, kwa sababu sina YouTube channel. Ila kama ningekuwa na YouTube channel isingenionyesha create channel. Ngoja nikuoneshe sehemu ambayo mtu kuna channel tayari. Tuchukue mfano, angalia mfano huu hapa wa hii hapa ambayo ni account. Nikiklik hapa ambayo ni EBM Scholars, nikiklik hapa tayari nakwambia view your channel, kwa sababu tayari ninayo YouTube channel, na ndio maana umeona hapa imeandikwa EBM Scholars at EBM Scholars, ambayo ndio channel hii hapa. Inakwambia view your channel. Kwa nikiklik hapa inaipeka kwenye ile EBM Scholars, inaleta hapa kwenye account yangu. Ila kama ningekuwa sina channel, nikiklik hapa itaniambia create channel. Huo ndio tofauti ambao nataka kuuone. Kwa hiyo hapa inakwambia create channel. Kwa na create channel. Sasa kwenye create channel mimi ninavyofanya sasa email, unavyotengeneza email, mimi nilivyokuwa natengeneza email, nimetengeneza email ambayo itakuwa ni email ya channel. Yaani sasa kutumia email yangu kwa mfano kama ni ernest@gmail.com au makulilo@gmail.com. Kwa hiyo nilicreate email yenye majina yangu, majina yenye channel tayari. Kwa mfano jina mimi nilivyo create email, kwenye create email address niliandika first name Maisha, last name Ugaibuni. Kwa hiyo itakupa by default jina hili hapa. Kwa kama hili jina lingekuwa limeshatumika, lingekukataa, lingekupa lingine labda yenye namba namba. Unaona kitu kama cha namna hiyo hapo. Unaona hii hapa inakupa tiki ya kijani kwa sababu hakuna channel yenye hilo jina. Kwa mfano lingekuwa nataka niandike mfano, niandike EBM Scholars kama ndio jina la channel, inakwambia no, kwa sababu EBM Scholars imeshatumika, labda utumie EBM Scholars yenye namba. Kwa ndio maana kwamba unakuta kwamba mimi ninavyoenda kutengeneza email na nini, unaambia mtu unavyoenda kutengeneza YouTube channel, anza kufikiria kama hii ni kampuni yako. Kwa hiyo unaanza kufikiria jina na mambo mengineyo. Kwa hiyo mimi natumia majina Maisha, unaweza kusema natu Maisha Ugaibuni. Karibu katika YouTube channel yangu Maisha Ugaibuni. Sina haja kwa Maisha ya Ugaibuni. Kwa channel itaitwa ni Maisha Ugaibuni. Unaona? Then na create channel. Sasa nikisha create channel, unaambia kwamba your channel is being created. Check back in few moments. Kwa in few seconds, dakika chache itakuruhusu kuonesha kwamba channel yako imeshakuwa imetengenezwa. Kwa hiyo unaona ndani ya sekunde chache imebadilika hapa sasa. Kwa hiyo unaona kwamba ilikuwa imeandikwa Maisha Ugaibuni, ilikuwa imeandikwa jina la email, sasa hivi inakwambia view your channel. Kwa kila mtu mwenye YouTube, mwenye Gmail, kama unaona comment kwenye YouTube ya mtu, unayo tayari kwenye YouTube yako, lakini huja create a channel. Ukisha create hivyo itakwambia view your channel. Channel hii hapa imekamilika ya YouTube hii hapo. Kwa tayari hapa nimeshatengeneza YouTube channel. Tatizo ni hili hapa. Hiyo YouTube channel nikienda haina hivi vitu, unaona? Yaani huja create kwamba mtu akija akiona imvutie. Kwa ninachokifanya nabadilisha picha hii hapa, kwa nakuja kubadilisha hii picha. Sasa hii picha unaibadilishaje? Unakuwa umeshatengeneza picha. Unaona? Kuna sehemu ambayo inakuja kwenye customization inakwambia upload hiyo picha, alafu kuna hiyo bana ambayo ndio hii unaweka picha, alafu kuna hii bana ya hapa ambayo ni bana hii hapo, alafu kuna hichi image ambacho kilikuwa ni kidogo ambacho nilikuwa na play video. Mfano mimi hapa unaona kama neno EBM at the corner hapa. Ngoja nifungue channel video nzima. Unaona at the corner kuna neno EBM ambalo ukienda kuligusa inakwambia subscribe. Kwa hiyo hiyo ndio maana ya hiyo anayokuambia hichi kitu cha pembeni hapa kwamba upload hiki hapa. Kwa hiyo ni upande mwingine. Sasa unavitengenezaje hivi vitu viwe vizuri?
Usijiwekee mapicha ya ajabu ajabu. Sasa ngoja nikuonyeshe jinsi ya kufanya kuweza kukamilisha hilo hapo. Kawaida kuna hii website inaitwa Canva, canva.com. Ukienda katika canva.com kuna free version na pro version. Pro maana yake ni kwamba unalipia kila mwezi $12 katika mazingira ya kawaida. Utofauti ni kwamba unakuwa huna picha nyingi, kuna baadhi ya features unakuwa huna, lakini unaweza kutumia for free bila usumbufu wote ule pale. Sasa kitu cha kwanza nilichokifanya mimi, unakuja hapo unaandika YouTube, itakuonyesha YouTube channel logo. Ukikliki hapa, lengo kubwa leo channel logo ni kwenda kutengeneza hichi kipicha hiki hapa, ndio channel logo. Hiki kipicha hiki hapa. Alafu tunakuja kutengeneza na hii hapa ambayo ni kwa YouTube channel logo. Kwa unakuja kuangalia utengeneze ipi katika utumie ipi. Sasa mimi katika hii channel nilitumia moja, nikuonyesha ambayo nimetumia, kuna moja ambayo nimeichagua alafu ndio nikaitengeneza. Sasa ukiona ambayo imewekewa alama ya hichi kama kicrown, maana yake hiyo ni ya kulipia. Ukiona ambayo haina hicho kicrown, maana yake ni for free. Ndio tofauti wa pro na free ni huu hapo. Unaona nikibonyeza kuna hichi kialama cha njano imeandikwa pro. Only pro members unaweza kutumia. Kwa free members akatumia hii hapa, hawezi kutumia hii hapa. Anaweza kutumia hii hapa free, unaweza kutumia hapo, unaweza kutumia free hapa. Kwa kuna vitu kama vya namna hiyo hapo ambavyo unaviangalia. Kwa hiyo wewe unachagua, mfano unaitaka ni hii hapa, una click hapo, zitafunguka unazotaka kutumia. Ukiklik customize, then utakuja kucustomize ambacho unachotaka kuweka pale. Kwa hiyo unaweza ukadelete, unaweza ukabadilisha unavyotaka wewe. Hivi vitu vinabadilika, unaweza ukabadilisha maneno una type unavyotaka wewe wherever katika mazingira ya kawaida. Ukiamua kusema nataka kutengeneza hii ya picha, uamua kutengeneza hii ya picha hii hapa, maana yake ukiklik hii hapa, maana una delete hii picha image, unaweza kuupload image nyingine. Kwa mfano unataka kutafuta picha, una click kwenye sehemu imeandikwa image, unaweza kutumia picha ambazo ziko humu ndani. Kwa mfano nataka kuweka picha ya holding, au unaandika tu picha ya mfano kama ni podcast. Ngoja niangalie watanipa picha gani. Kwa nataka nitumie ipi, kama niweke kwenye nani yangu ni ipi. Kwa hiyo nikisema nitumie hiyo hapo, unaona inakuwa imekaa kama hiyo hapo. Kwa unaweza kutumia hizi picha, na hizi ni picha ni legally unaruhusiwa kutumia bila usumbufu wote ule pale. Au unasema basi sitaki kutumia hii hapa, nataka kutumia hii hapa. Unaona? Kwa hiyo unaweza ukatumia katika mazingira hayo hapo. Sasa mimi sikutumia hiyo hapa, mimi nilitumia hii hapa. Ngoja nikuoneshe ambayo nilitumia kutengenezea haraka haraka kudesign hii hapa. Nilitumia hii hapa ambayo ilikuwa imeshatengenezwa, mimi nikaja kuongeza tu kubadilisha, nikabadilisha rangi, nikabadilisha na maneno. Unaona? Kwa nilibadilisha rangi na maneno, kwa nikaandika hayo hapo. Kwa nimetengeneza rangi, rangi unaweza kubadilisha ile rangi unayotaka. Ukitaka kuweka hiyo hapo unabadilisha hivyo, ukitaka kuweka nyeusi, ukitaka kuweka kijani, ni kwamba rangi unabadilisha unayotaka. Unaona, unaweza ukabadilisha ukaweka za namna, yani kuna vitu unaweza kuvifanya hivi vitu anytime unavyojisikia katika mazingira unayotaka. Ukimaliza hapo una click download. Kwa hiyo sababu tunataka inakuwa katika picha, unaweza katika PNG whatever unavyotaka. Kwa hiyo ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, unakuja hapa utaandika YouTube, afu inakuja ni nini? YouTube banner. YouTube banner ni hiki kidude hiki hapa ndio nataka kutengeneza. Kwa YouTube banner ziko nyingi. Sasa unaona kama hii hapa ni pro, hii hapa ni pro, hii hapa ni free. Unaona hiyo hapo. Kwa hiyo nimetengeneza mbili, moja nimetengeneza kutumia hii hapa. Nimetengeneza mbili. Kwa hiyo unaweza kama kutengeneza unayotaka yote unayotaka wewe kama wewe. Sasa mimi nimetengeneza mbili, nitakuonyesha ambazo zimezitumia ni zipi unavyoweza kuzitumia. Sasa ukisema kama utumie kwa mfano tuseme kwamba kama ni hii hapa, kwa itakuwa channel ya namna hii hapa. Kwa unachokuja una edit, kwa unakuja ku add vitu na kuvipunguza unavyotaka wewe. Unaona? Kumbuka kwamba rangi unazozitumia hapa hivi vitu vingine kama uvitaki unaviondoa hivi hapa. Mimi sina haja kusema hapo sijui like sijui madole gani mapema, naweza kama nasema hivi sivitaki na viondoa. Unaona? Kwa mfano kama ni hivyo, kwa kama ni hivyo maisha ugaibuni, kwa naweza kusema kwamba ni video kuhusiana na maisha ya hizi nchi. Napunguza ukubwa wake, sitaki Maneno yaenee kabisa hapo ya madogo. Kwa unaweza nikasema kwamba haya hapa nisitumie hiyo hapo, nitumie system nyingine hiyo hapo. Sasa kutumia hiyo hapo, nitumie rangi labda nitumie rangi ya njano. Nakupa tu mfano, unaona. Kwa hiyo unakuja kuiweka hapa. Hapa sitaki kuweka hii picha, nataka niweke picha nyingine. Kwa hiyo delete hiyo hapo, nakuja kutafuta picha. Kwa kuna picha ambazo nimeshazitumia huku, nimeshazisearch. Kwa hiyo unaweza ka search picha, nataka niweke picha hiyo hapo. Kwa mfano kama nimeweka hiyo hapo. Hii picha ya nyuma sitaki kuitumia hiyo hapo. Unaona? Labda nasema kwamba nataka niweke labda picha ya nyuma hiyo hapo, unaweza kusema kwamba hiyo hapo position na move backward. Unaona? Kwa hiyo move inakuwa ni huko nyuma. Nakupa tu mfano. Sio lazima hiyo hapo. Unaweza kama kwa sababu bwana huko nyuma sitaki kuweka picha, naweza unaweka rangi moja. Kwa mfano nataka kama niweke rangi hiyo hapo, au nataka niweke rangi hiyo hapo, ni wewe unavyoamua. Mimi ama do like sijui nini, unaweza kusema bwana sitaki kuyaweka hivi hapa, naviondoa. Kwa hiyo then unaisave hii hapa. Unaona? Kwa hiyo hivyo unaweza kubadilisha maneno, sitaki kutumia style hii hapa, na kuja hapa nabadilisha, nataka kutumia style nyingine, nataka kutumia style hii hapa, maneno yanabadilika. Kwa hiyo kutumia maneno sio kwamba lazima uitumie exactly hiyo hiyo. Unaweza kubadilisha system mbalimbali unazozitaka katika mazingira kuona wewe unataka utumie zaidi ipi. Kwa hiyo ni kitu kama cha namna ile pale. Sasa nimekuja kwenye akaunti yangu. Kwa hiyo nataka nibadilishe hii picha, nataka kubadilisha hiyo bana. Mtu mwingine anaweza akasema kwamba mimi sijaelewa, ngoja kwanza nikuoneshe umefikaje fikaje hapo kwenye ile eneo. Kwa ukikliki hii hapa akaunti yako inasema view channel, au unaweza kusema click go to my studio. Hapa hakuna content yoyote sababu huja upload video yoyote ile pale. Kwa unasema nataka niende kwenye studio. Ndio ulikuwa unataka kuja nikuoneshe umekuja wapi. Kwa unaweza ukaja kwenye studio inakuonyesha kama ni video gani umeupload hivi, makorokoro mengineyo. Kwa hiyo mimi nakuja kucustomize hiyo YouTube channel yangu. Nataka kuibrand sasa YouTube channel yangu. Branding, kwa hii ni layout, achana nayo kwanza hii hapa. Hii hapa itatokea kwenye YouTube channel. Unaona kama nikiweka kama hivi, unaona video zinabadilika kama past live, kama katika chapters. Ndicho hichi kitu. Ndio hichi kitu. Kwa hiyo sasa hivi una video yote ile pale, hakuna unachoweza kukifanya. Kwa hiyo nakuja kwenye branding, nakuja kubadilisha profile photo. Kuna badilisha picha. Sasa nishatengeneza picha kadhaa. Kwa hiyo nataka nitumie ipi? Ngoja nitumie, nasema kwamba nataka kutumia rangi hii hapa ambayo nimeitumia. Unaona nikitumia, kwa sababu nimetumia ile pale nitengeneza ile picha kwenye ile kwenye ile Canva tayari katika vipimo sahihi. Kwa hiyo nikiupload hapa, unaona itakuwa imeonekana vizuri hapo. Nitaka kuchange any day, nitakuja kuchange tena hapa. Nikisema sitaki kutumia hiyo hapo, nataka nitumie yenye nyeusi, unaweza nataka nitumie yenye nyeusi, dark blue nyeusi. Kwa wewe unaangalia kwamba wewe uweke rangi ipi ambayo unaona kwamba uitumie katika channel yako. Kumbuka unayoitumia hiyo hapo inabidi usiwe unabadilisha badilisha sana ili mtu azoe kama hiyo ndio brand yako. Tuseme kwamba nimeamua kuwa natumia, itakuwa labda ni hii hapa. Unaona? Kwa ni hii hapo ndio nakuwa naitumia. Maisha ugaibuni, sio maisha ugaibuni tu, maisha ugaibuni. Hii hapa nilishatengeneza. Sasa ina vipimo vyake. Sasa nilivyosema ukiupload unaweza ka-upload kutoka haienei vizuri. Ngoja nikuonyeshe mfano. Nimetengeneza ya kwanza. Nilivyotengeneza ya kwanza, unaona ukiweka hapa nikaa nimeweka maneno kali makubwa sana. Unaona, kwa maneno mengine yamekatwa. Kwa hiyo nikaenda kurudia tena, nikatengeneza nyingine, nikaipunguza. Unaona? Nilivyoipunguza nikaja kuweka hii hapa. Nikaona ni nzuri, lakini bado maneno yanaguswa huku, nikasema ngoja nibadilishe tena. Kwa inabidi utengeneze kadhaa, kurudia rudia vipimo vile sahihi. Nikaja kuweka hii hapa. Kwa hiyo inaitwa Maisha Ughaibuni, USA, Canada, Europe, Australia. Kwa hiyo ndio kitu kama cha namna ile pale. Kwa hiyo nikiklik ndani hapa, maana yake nitakuwa nimesha upload hapa. Lakini sasa bwana, sitaki ya namna hii hapa. Mimi ninachokitaka nataka niweke nyingine. Kwa mfano kuna hii hapa nyingine nilikuwa nimeshaitengeneza kama ya ile pale ambayo nimeitengeneza, naweza sema bwana, mimi nataka nitumie hii hapa. Unaona? Kwa mtu akiingia itakuta kama inakuwa na vitu vya namna hii hapa. Kwa hiyo Au kuna hii nyingine ambayo nimeitengeneza, unaweza kuja kuiupload hii hapa, ukakuta sasa kwamba utaona kwamba picha haitaonekana yote vizuri. Kwa hiyo ningeweza kuibadilisha tena vizuri, maneno ikaweka vizuri ili iweze kuonekana kwenye simu, kwenye device zote. Kwa hapa nitakachotumia, naenda kutumia hii hapa kwa sasa hivi. Ila naweza nikabadilisha anytime. Okay, naitumia hii hapo. Then kuupload, nilichokizungumza kwamba inabidi uupload hicho kitu kingine ambacho ni nakuja kuupload channel art ile pale, naweza kama kuiweka hii hapa yenye maneno hii hapa, au nikaweka kitu kama cha namna hiyo, naweka maisha ugaibuni. Kwa hiyo itakuwa inaonekana hivi mtu akija kuangalia. Kwa ile logo nayoitumia hapa ndio naiweka hapa. Kwa hiyo inabidi uangalie kwamba je, hii hapa nilikuwa nataka niitumie hivi hivi au niibadilishe rangi na yenyewe iwe rangi kama iwe rangi ya hii hapa. Sasa ngoja kwanza, sasa hii hapa nitakuwa naiweka itoke kwenye video nzima. Sasa ngoja ni publish uweze kuona, alafu tuangalie mabadiliko madogo madogo. Nimeclick publish hapa juu, alafu naenda kuangalia ku view account, utaona kubadilika. Itachukua kama dakika moja mbili. Ukija baadaye hapa, nikija hapa baadaye itakuja kurekebishika, utakuta tayari imeshaka hiyo picha na kila kitu. Yeah. Kwa hiyo hiyo hapo, kwa hiyo inakuwa imeupload hiyo hapo. Wakati tunasubiria hapo, nataka nikuonyeshe kitu kingine cha haraka haraka. Hiyo ukija kuangalia hii hapa ndio niliyoitengeneza nayo itumia, ambayo nimeitumia hii hapo, ambayo ni rangi nyeusi. Sasa unaweza kuja kufanya mabadiliko baadaye tena kwamba bwana, mimi naona kwamba hii hapa sio nzuri, ngoja niweke nibadilishe rangi. Sasa nataka nitumie rangi ninayoitumia hapa iwe ni rangi ile ile niliyotumia kwenye ile nani niliyoitumia kule kwenye profile, iwe rangi ni ile ile. Sasa nataka kutumia ile rangi ile ile, naweza kufanya kitu kimoja, nakuja kuupload ile picha hapa. Je, nikuoneshe haraka haraka. Rangi niliyotumia ni rangi hii hapa. Sasa nataka nikuoneshe haraka haraka jinsi ya kuja kuibadilisha. Hivi vitu vyote sio lazima ujue sana laptop, makompyuta haya. Kwa na upload hapa, nikiupload hapa alafu nikaklik pembeni yake hapa, itanipa rangi, itanipa option ya rangi ya hichi kipicha ambayo ni hii hapa. Kwa maana yake tayari hii hapa naiondoa. Kwa maana yake ni kwamba naweza kusema nitumie rangi iwe rangi hiyo hiyo ambayo inakuwa ni ya rangi hii hapa sasa. Kwamba nitumie labda rangi moja katika hivi vitu vyote. Unaona? Twende tukaangalia kama imesha upload huku. Unaona tayari imeshakubadilika sasa. Kwa hiyo unaona imebadilika, imekuwa maisha ugaibuni, USA, Canada, Europe, Australia. Alafu inakuwa inaonekana maisha ugaibuni katika mazingira namna hiyo. Sasa hii hapa najiona hivyo sababu mimi najiona kwa sababu mimi ndio account yangu mimi kama mimi. Sasa ngoja nichukue hii account niiweke katika kitu ambacho ni mtu mwingine akija kuangalia kama ni customer mwingine inaonekanaje. Sasa nimefungua tab nyingine hapa na kuja kuiweka maisha ugaibuni. Uifungue YouTube channel. Sasa hii nafungua YouTube channel kama mimi nikiwa kama mtu mwingine, kama user mwingine. Unaona inavyoonekana sasa. Hapa ni kama EBM naenda kuiangalia channel ya mtu mwingine. Kwa hiyo nitakachonionyesha, kwa sababu hii channel ya upload chochote kile pale itakuwa inaonekana hivi. Kwa kama nilikuwa nataka ibaki hivi hivi, nitaiacha hivi hivi, au kama nitaka hii rangi ya hapo ibadilike ifanane na hapa, nitafanya hivyo. Lakini sina haja ya kubadilisha. Nasema ngoja niache rangi hiyo hiyo, inakuwa ni nyeusi namna ile pale. Katika mazingira hayo hapa maisha ugaibuni, hiyo hapo rangi hii itabaki, picha inabaki hapa katika mazingira hayo hapo. Alafu mtu akija kama kusubscribe tayari amesubscribe. Kwa hiyo tayari ana subscriber mmoja. Naweza nikaenda kwenye akaunti nyingine nikaenda kusubscribe katika mazingira hayo hayo, na yenyewe ikaja kupatikanika kwamba tayari huyo mtu ana subscriber wangapi. Tutakuja kuzungumzia masuala ya subscribers. Unaona, nikija kufanya hivi tayari nimesubscribe kwenye channel nyingine, utaona kuna subscribers mmoja wawili sasa hivi. Sasa hili ndio kosa tunalolifanya. Unaona, nimesubscribe kwenye account nyingine tena, kwa hiyo ziko mbili. Sasa kitu kingine unakuja kukifanya sasa hapa ni kuja kuandika channel ni about kitu gani.
Mimi binafsi sipendi kuandika maneno mengi sana, unaona. Kwa hapa mfano ya kwangu imeandika masuala ya immigration, sijui mambo gani, bla bla bla. Nikija katika channel nyingine ya nani ya EBM Swahili, hii hapa mfano, hii hapa yenyewe nimeandika tu kwamba nimeandika tu email address yangu ile pale, au kama una link ya kazi fulani, unaona hii nimeandika hapa tu, nimeandika EBM Scholars, kwa mtu akija hapa EBM Swahili, lakini nimeweka hapa nani website yangu, ili mtu akija kuclick hapa imeleta kwenye website yangu. Badala ya kwanza kuandika hii account ni kitu kuhusu kitu gani, kitu gani katika mazingira namna ile pale. Kwa sio lazima uanze kuweka maneno channel yako inahusu vitu. Sasa hapo umeshatengeneza channel sana. Nakuja hapa mimi kujiangalia kama vile ndio mwenye YouTube channel. Sasa kama mimi mwenye YouTube channel, kazi ninayoifanya mimi ni kuanza kuupload videos, ku create. Sasa ukija kwanza ku create, ku upload videos ni vizuri, lakini ni kwamba baadaye kutakuwa kuna masharti, labda ukiupload video labda mwisho labda 10 kwa siku au 5, labda video zisizidi urefu fulani kwa kuanzia. Kwa kinachofanyika kwanza, kabla hujaanza kuupload, unakuja kwenye setting, nadhani ni setting, obvious currency, kama kuja kulipwa mbeleni ni dola, unaweza kufanya kitu kama cha namna hiyo hapo. Country unachagua. Sasa hii nchi ya kuchagua haina impact katika kupata hela. Kuna watu wengine wanadhani kwamba ukichagua nchi fulani ndio hivi. Kwa nchi inayokuwepo, hapa naandika sababu niko Marekani, haina impact kwamba tutalipwa hela kubwa. Tutakuja kuzungumzia masuala ya kulipwa, inaangalia zaidi unakuwa una ile anayeangalia video yuko wapi na sio content creator anaishi wapi. Unakuja kwenye advanced setting, andika kwamba hii channel ya, no, this channel sio kwa niaba ya watoto. Ukichagua ya watoto, maana yake ni kwamba hii channel haitakuwa nani, haitapitishwa matangazo, na mbili, comment zote by default itakuwa ziko locked, itakuwa hauruhusiwi kuweka comment. Kwa ukiweka namna hiyo, maana ni channel ambayo ni kwamba hizi channel nimeziweka kwamba ni kwa niaba ya mtu yote pale, sio kwa niaba ya watoto. Unaona? Kwa hiyo haya, kitu kingine inakuja hapa, unaona masharti mengine yanakuja kwamba standard features, kwamba una upload video create ambayo inaruhusiwa. Ya pili, inatakiwa upload video, ku upload video zaidi ya dakika 15 ni lazima, au kufanya nani live streaming ni lazima ufanye nini, upate permission ku create thumbnail fulani, kuwa na video zaidi ya dakika 15 kufanya live stream lazima uwe eligible. Kwa unachokifanya ni nini? Inabidi uverify phone number yako hapo, au ufanye nani, uverify phone number katika mazingira hayo hapo. Kwa hiyo tunachokifanya ku verify phone number. Kwa hiyo nitaweka phone number yangu hapo, alafu nitakuja kuja ku verify. Kwa hiyo nilichokifanya nimeweka phone number yangu, alafu nika click wakanitumia code, nikaiweka pale, wame verify simu yangu. Kwa hiyo maana yake sasa hivi hiyo itakuwa inaruhusiwa. Unaona? Sikuonesha hiyo hatua pale kwa sababu sitaki watu andika namba yangu ya simu uweze kuiona katika mazingira hayo hapo. Kwa hiyo namba imeshakuwa verified. Okay, ngoja niende pale kwenye okay. Umeona imeshakuwa verified. Sasa kitu kingine ni kwamba advanced features, increased daily video uploads and live stream and eligibility. Sasa kuna vitu vingine lazima viangalie. Sasa ili uweze kuruhusiwa kuposti video nyingi kwa siku kama 15 kwa siku, inabidi ufanye kitu kimoja cha namna hii hapa. Ufanye video verification, ID verification au channel history. Maana yake ni kwamba ID verification ni kwamba lazima kuna hii process ya kuchukua simu yako na kufuata hizo process hizo hapo, ku create video of verification, au kutumia ID ni kwamba unataka kuupload passport yako au country ID, driving license, wherever nchi uliyoko. Au kama usitaka kutumia njia hii hapa, utatumia njia ya kusubiria miezi miwili, yani kupost video kadhaa nini, baadaye itakuruhusu hiyo feature. Unaona? Sasa hii nitaifanya baadaye, sitakuifanya sasa hivi. Kama nataka kuifanya hii hapo, kwa sababu sitaki kuanza kuweza ku create ID sasa hivi, video itakuwa ni ndefu sana. Kwa na save hapo. Kwa hapo nikishamaliza ndio nakuja ku upload videos. Sasa ku upload videos, ukiklik hapo upload video, Zitakuja videos kadhaa. Mfano kama ni video ni hii hapa. Hii video ni dakika 38. Itaruhusiwa kwa sababu tayari hii video nimekuja kuifanya, nimekuja kufanya video ambayo kwa niaba ya nimesharuhusu kutumia video za dakika 15. Haya, video kama hii hapa iko dakika 15 na upload hiyo hapo, maana video itaenda ku upload hapa. Kwa hiyo then unakuja kuandika title yako hapo, unaona, mfano kuanza YouTube, unachukua tu mfano, sito ipublish. Alafu hapa unakuja kwa maelezo yako unavyotaka, whatever unavyotaka kuelezea hapo, then unakuja kuandika kuwa na thumbnail. Tutakuja kuvizungumzia vitu vya thumbnail baadaye. Lakini kwenye video nyingine sasa kwanza kucomplicate hapa. Lakini thumbnail unaenda kutumia Canva. Hapa unaja kwanza kutengeneza na nini, tutakuja hizo ni vitu vya mbeleni, kutengeneza hivi vitu vya mbeleni hivi hapa. Kwa hiyo video kisha upload, by default thumbnail itatokea kutokana na ile picha zako, ila unaruhusiwa custom thumbnail. Ila kama usinge verify ile pale isinge kuruhusu kutengeneza hizi customize thumbnail. Sasa wakati ile video inaendelea kuupload, unakuja kutengeneza ile thumbnail yako sasa. Thumbnail ni nini? Thumbnail ni hivi vitu unavyoviona kama hapa nimeandika kuwa na YouTube, haya maneno nayoandika hapa kwenye YouTube videos haya. Yaani unakuta hii picha ya kwanza ya YouTube hiyo ya nani hii hapa, mfano kama neno iPhone, sijui sababu za kunyimwa visa, hiyo picha ya kwanza ambayo inakuwa na maneno fulani, hiyo ndio thumbnail. Sasa kawaida video yenyewe huwa ukimaliza kuupload itakuwa na picha kadhaa, unaweza ukaichagua au kuupload separate picha na maneno mengineyo. Sasa unatengenezaje? Unatengenezaje? Unakuja kwenye Canva. Canva kama nilivyozungumza ni for free na unaweza kutengeneza kwa kutumia ukalipia kwa kutumia kwa mwezi. Kwa hiyo tunaenda YouTube thumbnail. Kwa ukiandika YouTube thumbnail zitatokea hapa tayari zimeshatengenezwa. Kwa wewe unatumia njia mbalimbali. Kwa mfano mimi nataka kutumia hii hapa, tuseme mfano hii hapa. So unaweza kutumia hii hapa kwa nataka nitumie hii hapa mfano, na click hivyo, alafu ninachokifanya ni very simple. Kwa naweza kama nataka nitumie picha yangu au nitumie picha ya mtu random. Kwa kama picha iko hapo unaweza kuitumia hii au kama kuidelete hiyo picha. Una right click una delete. Kwa kudelete hiyo picha inategemea na unataka kuweka picha yako wewe kama wewe. Kama unataka kuupload picha yako, tuseme kwa mfano, maana yake nitaenda kuupload picha ya kwangu mimi kama mimi. Kwa hiyo nitachukua picha yangu huku nita-upload mfano. Unaona? Ila kwa mfano kama sitaki kuupload picha yangu, nataka nitumie picha ya watu wengineo, nitakuja hapa, nataka kuweka picha, nataka niweke picha gani? Kwa mfano nataka niweke picha kuhusiana labda na visa mfano. Unaona, au traveling kwa ujumla. Inategemea nataka picha gani. Kwa mfano kama kuna hii hapa ilikuwa imeshaandikwa tayari. Kwa mimi nitakuja kuzungumzia kwa mfano, naweza kuchukua mfano kama visa hii hapa. Sasa mimi sitaki hili picha naliona hili hapa lina maneno, nataka niondoe maneno ya background. Kwa unaweza kaiondoe background. Sasa hiyo lazima, hii feature nyingine lazima uone ya kulipia. Kuna remove your background. Kwa unaweza kama kuitengeneza namna hii hapa. Kwa unaweza kuja kusema hapa aje 5 tips for visa. Unaona? Hii hapa unaweza kama kuiondoa au nikaandika tu EBM Scholars, kitu kama cha namna ile pale, unakuwa umemaliza. Inaweza kama kwa sababu sitaki kutumia nani, sitaki kutumia hii rangi, nataka nibadilishe, au nataka kuandika 6 maka una nani, unakuja kubadilisha, au kama ni 7 unaweka 7. Kama hii tips nataka iwe rangi zote ziwe sawa, nataka sema nibadilishe rangi, unaweza kubadilisha rangi unayotaka. Unaona? Nakupa tu mfano. Kwa unaisave hii hapa, unakuwa umeisave hii hapa. Sasa ngoja nikuoneshe baada ya kuwa umeisave. Kwa video kama ukisha upload by default inaenda itapopulate picha tatu. Kwa hiyo unaweza kama kuchagua nataka nitumie, unaweza kutumia tu picha hii hapo au nitumie picha hii hapa. Sasa hizi picha ni random, huwezi kudecide picha gani inayokuwepo hapa.
Takuonesha hiyo inakuwaje. Mfano tuende kwenye EBM Swahili. Ukija kuangalia mfano kama hii, unaona kama hii hapa 2024 immigration, hiyo thumbnail ndio nilitumia thumbnail ambayo naizungumzia hii hapa. Lakini kitu kingine, haya, ukiangalia video hii hapa ya ChatGPT hii hapa, unaona hiyo video hiyo hapo, hii thumbnail unaona kama mikono ilivyokuwepo hiyo hapo, ndio inaenda kufanana na hii hapo. Unaiona, sikutaka kubadilisha kama kuitumia hiyo hiyo iliyopo. Kwa sometimes huwa naruhusu kutumia kama nikiona kama imekaa vizuri, imetoa expression nzuri. Kama haijakaa expression nzuri, na click hapa, alafu na upload thumbnail iliyotengeneza mimi. Kwa mfano nitengeneza thumbnail hiyo hapo. Unaona? Lakini kama kubadilisha thumbnail na change, kuna thumbnail nimeshatengeneza, nataka ambayo ni na video ya kutengeneza, kwa mfano fursa za kusoma ughaibuni. Hiyo hapo tayari. Kwa hiyo naenda next, next, next. Kwa hiyo nitakuja kuweka kama public. Nikiweka public maana kwa watu kuja kuona. Nikiweka private mtu hawezi kuona. Nitakuwa share link private. Nasema ngoja niweke kama unlisted mpaka ni mtu mwenye hiyo link. Nikuonyeshe tu mfano. Kwa hiyo video ni hii hapa. Kwa hiyo nikichukua hii hapa, kama iko public maana mtu akienda kuangalia ataiona hii hapo. Kwa hiyo mtu akija kufungua hiyo link, kama ukimtumia hiyo video, unaona inakuwa hapa kuanza YouTube, video inakuwa iko hapo. Lakini video ni masuala mengineyo, kuanza YouTube channel, jinsi ya kukua katika YouTube channel. Na moja ya tools ambayo imekuwa inazungumziwa sana ni matumizi ya artificial intelligence. Unaona? Kwa kitu kama cha namna hiyo, kusema hapa kwa sababu sio public, mtu hawezi kuja kuiona, mtu mwingineo unaona sio imeandikwa kuanza YouTube, lakini unaona hapa inakuwa kitu kama cha namna hiyo hapo. Lakini ngoja nikupeleke, utaionaje ukienda kwenye content sasa? Ukienda kwenye content utaikuta hiyo video iko mle ndani, lakini haitakuwa public. Yaani watu randomly wakija kwenye channel yako hawezi kuiona. Unaona, kwa sababu ni unlisted. Kwa mtu akija kwenye YouTube channel yako hawezi kuiona. Maisha Ughaibuni akija huko hawezi kuiona hiyo video kwa sababu umeificha kama unlisted, sio public. Kwa haitakuwepo kwa mtu wa public kuja kuiona hiyo video. Kwa hiyo haipo. Video zinazoonekana hapa ni public tupu. Zinazoonekana hapa ni public tupu. Sasa vile vile kwenye nani thumbnail, ngoja nikuoneshe. Kuna kitu kingine unaweza kutengeneza thumbnail. Mfano mimi nataka nitengeneze video kuhusiana na masuala ya visa tu. Naweza kaondoa hizi picha vyote. Kuna picha zingine, sio kila thumbnail lazima iweke maneno. Kuna zingine unaweza kuweka tu picha tu basi ina expression fulani. Kuna delete vitu vyote. Kwa mfano mimi nimeshakutumia thumbnail hii hapa imeandikwa visa. Kuna isogeza hapa na kisha kwamba imejaa maeneo yote. Hiyo ndio thumbnail. Kwa hiyo nikimaliza na save tu kama hii hii. Sija kuweka mambo mengineyo. Ndio maana kuja kuangalia katika video zangu hizi hapa, kuna hii hapa, unaombaje visa B1 B2. Thumbnail imetumia ni neno hii ambayo yenye visa. Sikubadilisha chochote kile pale. Kwa hiyo niliweka tu picha nika nimeisave. Kuna video nyingine nisha kuitumia, nikatumia thumbnail hii hapa. Visa. Kwa hiyo naweza nikaita kupata American visa. Unaona? Kwa hiyo tayari unakuja kuiweka imejaa. Kwa hiyo inaweza kama nani, una kitu kama cha namna hiyo hapo. Kuna video zingine nimesha kutumia thumbnail, unaweka tu hii hapo, unaweka tu picha. Sio, yaani naweza nikaweka picha, nikaweka picha na maelezo. Kwa hiyo unachagua wewe unataka kuweka ni namna gani. Kwa hiyo sio kila thumbnail lazima uweke maelezo mengi. Ndio maana ukienda kwenye YouTube nyinginezo, kwa mfano let's say tuandike Fox News au CNN, ngoja tuende Fox News alafu tuangalia CNN, utaona nani zao ziko vipi. Unaona thumbnail zao kama kwenye news ni picha ya mtu na logo yao pembeni. Unaona? Ngoja tuende Fox News, tuende CNN uone. Unaona ni maneno chache sana, unaweka maneno. Zipo unaweza maneno. Kwa hiyo unaweza kutumia kaka tu picha. Haya, angalia CNN.
Unaona hata wenyewe wanakuwa na thumbnail yao na nini hiyo chat hii hapa na hapa logo tu CNN kama namna hii hapa. Kwa hiyo unaona zipo chache unaweza kuweka maneno, lakini huna haja ya kuweka maneno. Kwa hiyo sio kila zote lazima uweke maneno. Ndio maana ukija kuangalia channel yangu, nikiview my channel, utakuta kwamba nikienda kwenye videos hapa kuna zingine zina maneno, zingine hazina, zingine ni picha tu. Unaona? Kwa hiyo inategemeana, hakuna formula. Wewe ndio unayeamua uweke za namna gani. Kuna mimi hapa kama vile CNN EBM. Usibadilishe badilishe sana hii picha, hiyo picha inabaki mtu akiona tu ile sehemu yote pale inaku identify ni wewe. Kwa hiyo unaona kama nimeweka tu picha, ni picha tu. Zingine naweka na maneno, zingine siweki maneno, kama nimeweka invitation letter, hii ni picha tu. Zingine naweka maneno, zingine siweki maneno. Kwa hiyo hivyo ndio jinsi ya kutengeneza YouTube channel. Kwa hiyo hii imekuwa complete YouTube channel. Tutakuja kuangalia masuala mengineyo mbeleni, jinsi gani ya kuweka sasa, jinsi ya kuzisoma hizi namba hizi, umuhimu wake ni nini, masuala ya copyright, sijui jinsi ya ku earn hela unafanyaje, lakini ni ile tu mwanzo wa kuanza YouTube channel unavyoifungua, vitu vya msingi ni vipi. Sasa usikurupuka kwanza kuambia watu subscribe, umeweka ka video kamoja. Nenda hapa upload video kama 10. Upload video 10 kwanza ndio uende kuwaambia watu subscribe. Kama nilivyozungumza, umuhimu wa kuwa na video nyingi inakuwa ni kama vile kuwa na duka ambalo lina bidhaa nyingi tofauti tofauti katika mazingira hayo hapo. Nikikukumbusha tu vitu vichache ambavyo nilivyozungumza au vingi nilivyovizungumza kwa ufupi tu ni kwamba unapotaka kufungua nini YouTube channel, unapotaka kufungua YouTube channel yako, vitu vya kuzingatia, lazima uwe na Gmail account. Lakini kitu cha pili, zingatia unatumia jina gani. Ukishatengeneza ile account yako, lazima utengeneze hii hapa, hichi kitu ambacho ni ambacho kinakuja kutambulisha channel yako, na hii hapa logo na jina la YouTube channel yako ni muhimu sana. Kumbuka ndio jina la kampuni. Kwa tumeonesha katika hii video jinsi gani ya kutengeneza mpaka kufikia hapa. Lakini kubwa zaidi ni kwamba kabla hujaanza kuambia watu nimetengeneza YouTube channel, nenda kaangalie, kapost video at least 5, 10, 15 kwanza, ili mtu akija ashawishike kujua unafanya content gani, na ni kwamba wewe ni mtu ambaye ni solid, unaweza mtu akaja kusubscribe akajifunza kitu fulani au akapata entertainment fulani toka kwako, badala ya kuanza ka video kamoja tu, njoo subscribe, njoo subscribe. No, post video nyingi kwanza, alafu kinachofuata ndio kinakuwa ni hapo. Mimi hapa ni Ernest Boniface Makulilo, EBM. All the best each and everyone. Usisahau kushare na watu wengineo.